Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Watanzania wa Bongo wamekuja na kuanza kudai kwamba zawadi ambazo Nandy alipewa na BILNAS siku ya jana kwenye siku yao walipokuwa na sherekea kutimiza miaka miwili kwenye ndoa yao, anniversary. Na Nandy akawa amempatia BILNAS zawadi ya mbuzi na BILNAS akawa amempatia Nandy zawadi ya kibangili fulani, lakini pia na pesa nyingi, dola za kutosha. Sasa watu wakasema Nandy hivyo vitu amejinunulia mwenyewe, lakini ana kwenye mitandao amekuja na kusema eti amepewa na BILNAS. Wengi wanaamini Nandy ana pesa kuliko BILNAS, lakini BILNAS jamani ana biashara zake, lakini watu hawajui hilo, wanasema Nandy kajinunulia, alafu kwenye mitandao anasema amenunuliwa na mume wake. Sasa hapa huyu akaja akasema kuna Nandy alafu kuna Hamisa Mobetto, ndo watu ambao wanaongoza kwa kujinunulia zawadi, alafu kwenye mitandao wanakuja kusema wamenunuliwa na wapenzi wao. Huyu akaja akasema kwamba naomba nipate hata wakunipa rozari jamani, naomba nipate hata wakunipa rozari jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi kitabu tu cha Mtakatifu Ritha nitashukuru sana. Huyu akaja akasema kwamba kwa imani tutapata tu. Huyu akaja akasema makanisa yapo kibao, tatizo wewe ni mvivu kutafuta. Huyu akaja akasema kwamba si bora Nandy Faima kwamba si bora Nandy Faima ndo queen wa haya mambo ya kujizawadia. Huyu akaja akasema kumbe Faima pia ni yeye ana pesa za kujizawadia. Huyu akaja akasema ulikuwa haujui na yeye ni kujizawadia mwanzo mwisho. Huyu akaja akasema kwamba wivu tu, mwenzako akibarikiwa sema alhamdulillah. Huyu akaja akasema yani wanavyojifariji akajizawadia mwenyewe, kama ni rahisi na wao pia wajizawadie. Huyu akaja akasema wacha wivu, tupe ushahidi kama akajizawadia kweli. Kwa sababu kwamba wanawake hebu rudia kwamba we nawe hebu rudia kusoma vizuri, wapi nimesema kajizawadia. Huyu akaja akasema pia kwamba huu mdomo wa Nandy ni filter au ndo ulivyo. Akaja akasema punguzeni wivu kwa maisha ya watu jamani, hakuna zawadi aliyojizawadia hapo, kapewa na mume wake. Hivi watu bwana, mbona BILNAS ana hela tu za kutosha, kwa nini ashindwe kumnunulia zawadi kama hizo? Wewe nyie watu mna wivu kweli kweli, mna viherehere sana. Anasema kwamba chakuja kuposti upuuzi tu na uongo, punguzeni wivu kwenye maisha ya watu. Do. Yakaja akasema wanaume hawa kwamba wanaume hawa wenzetu kwamba wanaume hawa wenzetu mnawatoaga wapi? Mimi hata yeboyebo tu ya 2000 siletewi. Yakaja akasema sura kama unataka kuama hivi au mimi sioni, angalia Insta story yangu, sijui maana gani huyo. Yakaja akasema pia kwamba si vibaya kuficha aibu ya umpendaye, hata kama kajizawadia kamfichia aibu BILNAS. Kwa sababu BILNAS ana biashara kubwa tu, hashindwi kumzawadia. Yakaja akasema pia kwamba tunafanyaje sasa, wenzetu wanapewa mazawadi manini. Anasema wewe je, unapewa nini hata kama kajizawadia? Yakaja akasema kwamba kwa kujizawadia tu waga hawajambo, akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema na mimi nitafute mpenzi nimzawadie, ikifika usiku tuongee mipango ya hiyo pesa. Yakaja akasema kwamba so huyu hapa anasema inawezekana Nandy hapa amepewa na BILNAS hizo pesa na nini, lakini baadaye usiku wanapanga kuhusiana na hiyo pesa wanaifanyia nini. Yakaja akasema kwamba hata mimi nina mpango wa kujizawadia zangu chipsi, mshikaki na kestoraiti ya baridi kabisa. Yakaja akasema sio mbaya, angalau wanavyo vya kujizawadia. Haya mwenzangu na mie unacheka, una kipi cha kututambia waja? Yakaja akasema pia kwamba Nandy kwa kufeki tu waga hajambo. Anasema kwamba sikajinunulia kabisa mwenyewe. Yakaja akasema nyie jamani, wajebu kausheni bwana. Kwa sababu kwamba kumbe dora zipo pia. Yakaja akasema kwamba kidomo cha Nandy kimejaa hadi raha. Yakaja akasema kwamba hiyo filter ina ilivyodunda sasa du. Yakaja akasema pia kwamba ningeshangaa au usingemtaja Tununu.
Huyu akaja akasema tuacheni makasiriko sisi, hata hizo pesa za kujizawadia wenyewe ni mtihani. Huyu akaja akasema pia kwamba Tununu ndo nani tena jamani? Tununu by the way ni Hamisa. Kwa sasa kwamba hii bebe anasema kwamba umejuaje nataka hii? Huyu akaja akasema pia kwamba haki toka lini ukataka hii? Anasema kwamba nenga kaka, kwamba eti toka lini ukataka hii? Okay. Yeye akaja akasema huo ni uongo mtupu. Huyu akaja akasema kwamba mbona Tununu? Huyu akaja akasema jizawadie na wewe basi. Kwa sasa kwamba nchi haina dola, wao wamepata wapi hizo zote? Yeye akaja akasema kwamba hivyo vitu wanapeana wenyewe. Anasema kwamba sasa wewe jichanganye umpe Amina. Kwamba hivyo vitu wamepeana wenyewe. Anasema kwamba sasa wewe jichanganye umpe Amina. Kwamba hizo pesa unakuta wanapeana hivyo alafu baadaye wanazinarudi kwenye biashara. Sasa huyu hapa anasema wewe jichanganye umpe Amina, hapo ndio utajua. Yeye akaja akasema kwamba leo Insta imalize tu siku. Yeye akaja akasema kwamba hasa kama kajizawadia mwenyewe anatupigia makelele ya nini? Yeye akaja akasema kajizawadia mwenyewe, akacheka. Kwa sasa kwamba unajinunulia, unajisurprise alafu unafurahi. Tunajinunulia, unajisurprise alafu unafurahi. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba alafu anatuambia stori za mapenzi hataki. Nandy Mungu anakuona. Yeye akaja akasema na Paula huwa anafanyiwa na mama yake alafu anatudanganya amefanyiwa na Marioo. Yeye akaja akasema pia kwamba mimi hata za kujizawadia hizo sina. Kwa sababu kwamba yani anajinunulia alafu anakinga meno. Bwana, ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.